Mkurugenzi wa shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Ayman Kamaluddin amesema mashindano ya Qur'ani ya mwaka huu yamekuwa bora zaidi kwa hifadhi nzuri na tajwidi na kuyafanya mashindano hayo kuwa bora. Akifungua mashindano yaliyopewa jina la Abdurrahman Al-Sumaiti yanayofanyika nchi 53 za Afrika kwa udhamini wa Abdurrahman Al-Sumaiti, muasisi wa shirika la Direct Aid, Sheikh Ayman amewapongeza washiriki wa juzuu 30 tahfidhu kwa kuonyesha uhodari wao.
الله سبحانه وتعالى أن يزيدهم ومعلميهم ومن بنى مدارسهم وكل من شارك في تحقيق كتاب الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى لهم كل الخير، وأن يشاركوهم يكون لهم نصيب في ذلك الاجتهاد يوم القيامة إن شاء الله. وما ذلك فضل من الله. فقط هذا العام جاءت نورانية طيبة ذات مستوى عال من حيث الجودة، جودة الحفظ، جودة التجويد، جمال الصوت. يعني بسم الله ما شاء الله. نغبطكم أيها الآباء المدرسون، نغبطكم والله، نغبط أبناءنا الحفاظ على هذا المستوى الطيب. نحن نتقادم أمامكم، نسأل الله سبحانه وتعالى ولكم القبول.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya elimu na mafunzo ya Kiislamu wa shirika la Direct Aid Sheikh Omar Khalfan ameitaka jamii kuunga mkono harakati za Kiislamu ikiwemo kuhifadhisha Qur'an. Aidha, amelizungumzia wimbi baya la ushoga na kuwataka walimu wa madrasa kuendeleza jitihada za kuwafunza vijana na kuepukana na matendo mabaya.
Hawakubabaishwa na michezo ya simu wala hawakubabaishwa na michezo hii inaonekana katika video mbalimbali, lakini kimekuwa kitabu ndiyo mwenza wao, kitabu ndiyo rafiki yao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawepesishia kukihifadhi hichi kitabu mpaka tumemuona kijana wetu hapa amekuja kutaja nambari za kila aya kuwa ni muujiza katika muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya namna ya kukuhifadhi kitabu hichi. Ndugu zangu, vijana hawa katika wakati tulionao ni muhimu sana, na zoezi hili ni zoezi la kukamatana nalo kwa meno ya magego. Mnasikia na mnaona wimbi lililoingia sasa hivi ambalo haikusalimika Tanzania wala haijasalimika Zanzibar. Lipi? La ushoga na usagaji. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba aendelee kuilinda jamii yetu na aihifadhi jamii yetu. Ukisikiliza katika vyombo vya habari, ukifuatilia katika mitandao, wanasema kwamba hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana.
Kwa upande wao, washindi wawili wa juzuu 5 na juzuu 30 wamezungumzia mafanikio yao ya kushinda katika mashindano hayo.
Kuhifadhi, tupambane, tujitahidi, ibaki taufiki ni ya Mungu, lakini tuoneshe jitihada. Sawa, jitihada, unajitahidi kusoma kwa wingi, muraja, Mungu atatufikisha inshallah.
Siri ya ushindi wangu ni jitihada tu, hatuna siri yote bali ni tu kuwa na jitihada na kufanya mazoezi kwa bidii.
Jumla ya washiriki 32 wanawake na wanaume wameshiriki katika mashindano ya Qur'an kutoka Unguja na Pemba yaliyoshirikisha vyuo mbalimbali vinavyomilikiwa na Direct Aid Zanzibar, ambapo mashindano hayo yamejumuisha juzuu 30, juzuu 20, juzuu 15, juzuu 10, juzuu 5 pamoja na tashjii. Pia washindi wa jumla wa poti zote za juzuu wamepatiwa milioni 1, washindi wa pili 900,000 na washindi wa tatu 800,000. Lela Hamisi, MiniTalk TZ.